Hivi ndivyo vitu vitatu inabidi ukae kimya hata kama una furaha kiasi gani. Hivi ndio vitu vitatu inabidi usije ukamwambia mtu yoyote. Kitu cha kwanza ni kitu au vitu ambavyo umepanga kuvifanya, kiwe kitu chochote, kusafiri, kujenga nyumba, kununua gari, inabidi ukae kimya. Mfano, unataka ujenge nyumba, nunua kiwanja, kijenge, siku ya mwisho ambayo ile una funguo ndo unataka uingie ndani ya nyumba yako, siku hiyo unaweza kuambia watu. Au umepanga usafiri, kaa kimya, nenda kwenye ubarozini, omba passport, nunua tiketi ya ndege, siku ambayo ndo unasafiri, waambie watu wengine. Au ikiwezekana siku ambayo umeshafika unaposafiri, ndio waambie. Wewe kaa kimya. Statistic inasema 70% kama kuna kitu unataka ufanye alafu ukawaambia watu wengine, basi hicho kitu hautokifanya. Yaani hautokifanya kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kichwani kwako utadhani kuwa umeshafanya kwa ajili ushakisema. Au kwa mfano mwingine, unaweza ukaambia watu, mimi nataka nitengeneze shule 20 za international hapa Tanzania, au mimi nataka nije kuanzisha timu mpya hapa Tanzania. Watu wakisikia hilo jambo watasema, ah, vizuri, hiyo ni idea nzuri, itakuja isaidie watoto wetu hawa. Sasa wewe kichwani kwako utapata dopamine. Dopamine kuwa ni kwamba kama umeshafanya hilo jambo wakati hujalifanya kabisa, na ukishapata hiyo dopamine, hata ukisema uamue uanze kulisimamia hilo kazi itakuwa vigumu sana. Sasa wewe kaa kimya, fanya kwanza, alafu ndio uje uambie. Kitu cha pili ni udhaifu wako. Kitu cha pili ni udhaifu wako. Wewe kama una udhaifu wowote, usije ukamwambia mtu yoyote. Watu kibao tumeshawaona mimi na wewe, ambao walikuwa mabest, wamesoma shule sehemu moja, ni mabest wazuri sana, lakini sasa hivi hawaelewani. Lakini sasa hivi unakuta mtu mwingine anaanza kumwongelea mtu mwingine vibaya mtandaoni, wakati tulikuwa tunawaona kipindi wapo shule hapo pamoja. Sasa wewe kama una udhaifu wote, usije ukamwambia mtu mwingine, ni bora tu ukae nao kimya. Na kitu cha tatu ambacho ni cha mwisho ila ni muhimu, ni muhimu sana, ni matatizo ambayo upo nayo kwenye familia yako, matatizo ambayo unayo kati ya wewe na mme wako, kati ya wewe na mke wako. Nyie wawili mnaweza mkagombana tu kwa kitu chochote kidogo, msongee ndani ya siku 2, halafu mkasameheana. Sasa kama mmegombana ndani ya siku 2, halafu unaamua kumwambia mama yako, unaamua kumwambia rafiki yako. Sasa we je, ukija ukamsamehe mume wako, unadhani itakuwa rahisi kwa marafiki zako kumsamehe mume wako? Hapana. Wewe unaweza ukamsamehe kwa ajili ni kitu kidogo, wao hawatomsamehe. Wewe unaweza ukaona kuwa anaendelea vizuri, wao itakuwa vigumu kuona hilo.